Baba Mtakatifu Francisco akiwa katika dirisha la nyumba ya kitume mjini Vatikani kwa kuwageukia waamini na mahujaji waliofika katika uwanja wa Mtakatifu Petro mjini Vatikani Dominika tarehe 10 Desemba 2023, kabla ya sala Malaika wa Bwana, ameanza kusema kuwa
In questa seconda domenica di Avvento, il Vangelo ci parla di Giovanni Battista, il precursore di Gesù, e ce lo descrive come voce di uno che grida nel deserto.
katika Dominika ya pili ya Majilio, Injili inaelezea kwetu Yohane Mbatizaji, mtangulizi wa Yesu, na anamfafanua kama sauti iliyayo jangwani. Jangwa ni mahali patupu, mahali ambapo hakuna makutano na sauti kuwa katikati kwa ajili ya kuzungumza. Utafikiri ni picha mbili zinazopingana, lakini kwa upande wa Yohane Mbatizaji zinaunganika. Baba Mtakatifu Francisco ameendelea kudadavua juu ya jangwa kwamba Yohane anahubiria pale karibu na mto. Yohane alikuwa karibu na mahali ambapo watu wake kwa karne nyingi kabla walikuwa wameingia katika nchi ya ahadi. Kwa kufanya hivyo, ilikuwa ni kama kusema kuwa ili kuweza kusikiliza Mungu tunapaswa kurudi katika mahali ambapo kwa miaka 40 yeye alisindikiza, alilinda na kuelimisha watu wake katika jangwa. Eneo hili ni mahali pa ukimya na kuwa na mambo muhimu tu, mahali ambapo huwezi kuruhusu kuwa na mambo yasiyo na maana, lakini inahitaji kujikita kwa undani kwa kile ambacho ni muhimu ili kuweza kuishi. Kwa hiyo Papa Francisco amekazia kusema suala hili ni mwito wa leo hii. Ili kuweza kuendelea katika safari ya maisha ni lazima kujivua yale yaliyo ya ziada, kwa sababu kuishi vizuri haina maana ya kujaza mambo yasiyo na maana. Badala yake ni kuondoa yale ya ziada ili kuchimba kwa kina ndani yake na kupokea kile ambacho ni muhimu mbele ya Mungu. Ni kwa kupitia ukimya na sala tu tunatengeneza nafasi ya Yesu ambaye ni neno la Baba, na tutajua namna ya kujikomboa dhidi ya uchafuzi wa maneno yasiyofaa na masengenyo. Ukimya na utulivu katika maneno, katika matumizi kwenye mambo, katika vyombo vya habari na mitandao ya kijamii, sio tu kujinyima au fadhila, lakini ni mambo muhimu ya maisha ya Kikristo. Aidha, Baba Mtakatifu Francisco katika sehemu ya pili amesema sauti hii ni chombo ambacho tunaonyesha kile ambacho tunafikiria na tunabeba ndani ya mioyo yetu. Tunaendelea kwa hiyo kwamba ukimya umefungamana sana kwa sababu unaelezea kile ambacho kimekomaa ndani kutokana na kusikiliza kile ambacho Roho Mtakatifu anapendekeza. Ikiwa hatujui kunyamaza, ni vigumu kuwa na jambo zuri la kusema. Wakati huo huo, ukimya wa makini zaidi ni neno lenye nguvu. Sauti yake inahusishwa na ukweli wa uzoefu wake na uwazi wa moyo wake. Kwa hiyo Papa Francisco ameendelea kusema, tunaweza kujiuliza kwamba je, kimya ina nafasi gani katika siku zangu? Ni ukimya mtupu labda wa kukandamiza, au ni nafasi ya kusikiliza, ya sala na mahali pa kulinda moyo? Je, maisha yangu ni ya kiasi au yamejaa mambo ya kupita kiasi? Hata kama kuna maana ya kwenda kinyume cha dunia. Papa ameongeza kusema, tuthamanishe ukimya wa kiasi na kusikiliza. Amehitimisha kwa kusema kuwa Bikira Maria wa kimya atusaidie kupenda jangwa ili kugeuka kuwa sauti aminifu ambayo inatangaza mwanaye anayekuja.